Tumsifu Yesu Kristo. Namshukuru sana Mungu kwa sababu hatimaye nimefika Igunga. Mtakumbuka Igunga mwaka 2011 wakati wa uchaguzi mdogo wa Igunga, nilikuja Igunga na timu yangu tukapanda mbegu ya Chadema, na hakika bado mbegu ya Chadema inamea. Na nikasema kwamba tutakapofanya ziara magharibi nitamalizia mkutano wa mwisho Igunga, kwa sababu Igunga ni ya wajanja. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana leo amenirudisha kwa wajanja, na mimi nijifunze funze maujanja yenu. Ndugu zangu wa Igunga, kwa bahati mbaya muda sio rafiki sana. Huu ni mkutano wangu wa 8 na wa mwisho kwa siku ya leo na kuhitimisha ziara yangu ya mkoa wa Tabora, Kigoma na Katavi. Tumepita miaka 7 ya bonde la uvuli wa mauti. Taifa letu limejaribiwa, Watanzania tulijaribiwa, tumefanyiwa mambo yasiyo ya kibinadamu, tumeonewa sana, tumeumizwa sana. Wako wengine wetu hawakuweza kufika leo, walipoteza maisha kwa sababu watawala wa Chama cha Mapinduzi hawakuamini katika demokrasia. Namna ambavyo upinzani uliendelea kuimarika kwenye nchi yetu, ndipo vita na CCM ilizidi kuwa kubwa. Walipofika mahali wakagundua kwamba hata kuiba kura hawawezi tena, hawatashinda, wakaamua kuiba uchaguzi wote. Tumeteswa sana, wako waliouawa kama kina Mawazo, wako waliopotezwa kama kina Ben Saanane. Huu ni mwaka wa 7, hatujui alipelekwa wapi. Kuna ambao tulifungwa jela mara kwa mara, jela zilituhusu. Kuna waliomiminiwa risasi, ili mradi kuna watu wameteswa kwa njia mbalimbali. Vyama vyote vya upinzani viliteswa, lakini vyama vingine vililegea, vikaamua kusalimu amri, vikafunga ndoa. Chadema tulisema ni bora tufe tumesimama kuliko tuishi tumepiga magoti. Tutaendelea kusimama kama chama kinachowatetea wananchi ili wananchi wawe na sauti mbadala. Sawa sawa jamani. Ndugu zangu wa Igunga, hiki chama ndio chama pekee kilichoweza kupambana na ukatili wa utawala wa awamu ya 5. Tumeumizwa sana, tumepona wengine, lakini ukweli cha mtema kuni tulikipata. Sasa tunapokwenda kujaribu kuijenga upya Tanzania yetu, ni lazima tuimarishe chama hiki. Hiki chama ndio kimebaki chama pekee cha upinzani chenye uwezo wa kupambana na CCM. CCM ya leo na Chadema ya leo ndio farasi wawili wanaoendesha siasa za Tanzania. Sasa ukiamua kusimama upande wa Chadema, usisimame na Chadema kwa sababu unampenda Mbowe. Usisimame na Chadema kwa sababu unapenda bendera ya rangi yake, bendera na rangi zake. Simama na Chadema kwa sababu unaamini Chadema inasimamia nini. Nitawaeleza kwa kifupi misingi minne inayojenga Chadema, inayofanya Chadema kiwe ni chama cha mioyo ya Watanzania. Misingi minne inayojenga imani ya Chadema. Na waomba ndugu zangu wa Igunga, vijana, kina mama na kina baba, ipokeeni Chadema kwa sababu ya imani ambazo nakwenda kuzisema. Mambo manne yanayojenga imani ya Chadema. La kwanza, haki. Chama hiki kinaamini katika haki kwenye nchi yetu, kwamba taifa hili likawe ni taifa lenye haki kwa kila mmoja, haki kwa wafanyabiashara, haki kwa watoto wetu, haki kwa mama zetu, haki kwa wakulima, haki kwa wafugaji, haki kwa wazee wetu. Tukajenge taifa lenye kumwogopa na kumheshimu Mungu. Pale taifa linapomheshimu Mungu linasimamia haki, na haki katika maandiko matakatifu imezungumzwa. Wanasema kwenye maandiko matakatifu, haki ulinyanyua nini? Haki ulinyanyua nini? Haki ulinyanyua nini? Haki ulinyanyua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote. Chadema hatutaki kuwa chama cha dhambi.
Tunataka kuwa chama cha haki, cha kusimamia haki. Hata mwana CCM mwenyewe tukimkuta na udhulumiwa, tutamsaidia kupata haki yake. Sawa sawa, ndugu zangu. Msingi wa pili wa imani ya Chadema, msingi wa pili, uhuru wa watu. Tunataka taifa la watu huru, watu wasiobughudhiwa na serikali yao, watu wasionyanyaswa na mamlaka za utawala, watu wenye uhuru wa kufanya biashara, wawe na uhuru wa kulima na wasaidiwe kulima. Tunataka taifa la watu wenye uhuru wa mawazo, wakifurahi wacheke, wakikasirika wanune. Tunataka uhuru wa mikutano ya hadhara. Angalia umma wa maelfu ya watu hawa, tangu asubuhi mpaka sasa nimeshakutana na watu sijui elfu ngapi. Huo ndio uhuru wa watu. Watu waseme, wenye hasira wacheue hasira zao, si ndio jamani? Miaka 7.5, kwa sababu tulikuwa na mtawala mmoja mbabe ambaye anakiangalia chama chake peke yake, akanyima Watanzania wote uhuru wa kukutana na kuzungumza maisha yao. Chadema tunasema kile kifungo cha miaka 7 tulichopewa na Magufuli tusikiruhusu kirudi tena. Na mimi nilitoka gerezani, siku natoka gerezani siku ya kwanza baada ya kupiga mzigo Ukonga miezi 8. Najua nyinyi mkisikia gerezani nafikiri mchezo. Kumuta miezi 8 mzee pale Ukonga pale, maximum prison ile, security prison. Mama akaniletea ujumbe niko jela, akambia kamanda Mbowe naomba tuonane. Nikamwambia sawa Maza, nitakuja Ikulu, hamna noma. Nikaenda Ikulu nikakaa na Maza. Ananiambia pole, nikamwambia wewe si ndio umenifunga? Unasemaje mama? Anasema sasa Mbowe tunafanyaje? Nimeona taifa limetaharuki sana. Nikasema taarifa limetaharuki kwa sababu umeamua kuendeleza dhambi za mwenda zake. Mama, ukitaka nchi hii isimame, iwe na mtengamano, simamia haki katika nchi hii. Usisimamie haki za chama chako, simamia haki kwa kila Mtanzania, awe ni wa CCM, awe ni wa Chadema, awe ni mkabila gani, simamia haki kwa watu wote. Hapo Chadema tutaelewana. Na katika kusimamia haki, kwanza ruhusu mikutano ya hadhara, tubadilishe sheria za uchaguzi, tubadilishe katiba ya nchi, turekebishe makosa yote ya nyuma, ili tujenge taifa la watu wanaoelewana. Mama akaniambia, mama unasemaje hapo? Akanaomba, naona imekaa vizuri kama Mbowe. Kaambia twende tukaongea na vyombo vya habari. Tukaenda kwenye vyombo vya habari mjela jela na rais. Tukawaambia kwamba tunataka tusimamie haki. Kwa hiyo tunasemaje watu, tunakubaliana? Tunakubaliana? Jambo la tatu, ulio msingi wa Chadema, chama hiki kinaamini katika kuwapata viongozi wa watu kutokana na kura halali za watu. Tanzania inafitinika kwa sababu tunapata viongozi walioingia kwa njia ya giza kwenye madaraka ya nchi. Ukishapata kiongozi mwizi, mwizi wa kura, akiingia kwenye ofisi za umma anakuwa mwizi wa rasilimali za umma. Uongo kweli? Wenye viti wa serikali za mitaa na vijiji walipatikana kwa njia za giza. Tanzania nzima nakopita, hakuna mahali kokote viongozi wa serikali za mitaa wa CCM wanawasomea wananchi wao mapato na matumizi ya serikali kwa sababu ya wizi na rushwa na dhuluma. Sasa ndugu zangu, Chadema tunasema tunataka uchaguzi mkuu ujao, uchaguzi ukasimamiwa na tume huru ya uchaguzi, uchaguzi kuanzia vijiji, vitongoji, mitaa, uchaguzi mkuu mpaka kwa rais usimamiwe na tume huru, wala sio tume iliyotengenezwa na Chama cha Mapinduzi. Iwe tume huru ambayo inakubalika kwa vyama vyote na makundi yote, ili uchaguzi wetu ukawe uchaguzi wa halali. Mnasemaje Igunga? Wangapi wanaunga mkono hoja hiyo? Ndio sababu unasema simamia na Chadema, kwa sababu unaamini katika vitu vinavyojenga imani ya Chadema. Cha kwanza nimesema ni haki, cha pili nimesema ni uhuru wa watu, cha tatu nimesema ni demokrasia, cha nne na cha mwisho, chama chetu, sera zake, serikali tutakayounda itakuwa ni serikali ambayo msingi wa kwanza itasimamia maendeleo ya watu. Serikali ya CCM leo haisimamii maendeleo ya watu. Na kitu kimoja ambacho nimekikuta na kinanishangaza, Watanzania wote wanalalamika maisha, lakini wengi hawajui nani anasababisha ugumu wa maisha. Wanafikiri ni Mungu tu Maisha yawe ghali. Maisha yetu yanakuwa ya gharama kwa sababu ya watawala wetu. Wanatengeneza na wanasimamia sera ambazo zinawafukarisha wananchi wetu, zinawafanya masikini. Nimetoa mifano, nitairudia tena ili mnielewe vizuri watu wa Igunga. Serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi inatoza kodi kuliko serikali nyingine yote katika Afrika. Na kwa sababu ya kutoza kodi nyingi na tozo nyingi, maisha ya wananchi yamekuwa ghali na wao hawajui wanalipa kodi. Wananchi walio wengi hawajui wanalipa kodi. Sikiliza, sikiliza. Nimetoa mfano huu kila mahali ninakokwenda na watu wanashangaa. Mfuko wa simenti Igunga ni shilingi ngapi? Shilingi ngapi? 20,000. Sikiliza basi, sikiliza Igunga. Sawa, 20, 22, 23, hata 25 ndio range yake, si ndio? Kutokana na aina gani ya simenti, maana kuna simenti za aina tofauti. Sasa basi, sasa kitu ambacho wananchi wengi hawajui, unapokwenda dukani kununua mfuko wa simenti, aidha ujenge nyumba yako ama urepee nyumba yako, ambacho wengi hamjui, ile shilingi 22,000 ya simenti unayonunua, shilingi 10,000 na zaidi ni kodi ya serikali. Sijui unanielewa? Kwamba mfuko unapotoka kwenye kiwanda cha simenti, mimi nimekaa bungeni miaka 20, kwa hiyo naongea kitu nachokijua. Mfuko wa simenti kiwandani ni kama shilingi 9,000. Zinaanza kodi za serikali hapo. Kwenye kila kiwanda cha simenti ndani kule kuna maofisa wa kodi wa TRA, kazi yao ni kuhesabu mifuko na kuongeza bei. Kwenye kila mfuko wa simenti serikali ina kodi mchanganyiko zaidi ya shilingi 10,000. Unaponunua mfuko hapa shilingi 22,000, jua 10,000 inaishia hazina ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa sisi tunasema ni lazima wananchi watozwe kodi, lakini toza wananchi wako kodi ya kidogo ili nafuu ya maisha ipatikane. Wananchi wetu wanalala kwenye nyumba za udongo, wengine nyumba za bati. Unaweka simenti kodi 10,000. Kwa nini usifanye kodi shilingi 1,000? Ukatoa nafuu kwa wananchi. Simenti ingawa shilingi 13,000, 14,000 inakwenda mpaka 25 kwa sababu ya kodi ya serikali. Bati, gharama ya bati, kila bati moja kwa kutegemea na rangi na geji yake. Mabati, wacha vigae, mabati. Kwenye kila bati serikali ya Chama cha Mapinduzi inaweka kodi ya zaidi ya shilingi 8,000 kwenye bati moja. Kwa hiyo mnanunua mabati, mnaona kila siku yanapanda bei. Angalia bia. Bia kiwandani ni shilingi 950. Kwenye kila chupa ya bia serikali ya CCM inaweka kodi shilingi 1,000. Wananchi wanashindwa kunywa bia, wanaishia kunywa mataputapu, makimkimu, manini, uongo. Yaani bia ambayo ufanyia faini siku ya harusi ya mtu ukiipata unaikunguta kiroho. Unajiuliza hii akili ya matope. Tanzania tuna watu milioni 64. Watu wenye umri wa kunywa bia ni kama watu milioni 30. Kama watu milioni 30 wana uwezo wa kunywa bia, wanaokunywa bia Tanzania leo nawaambieni hawafiki milioni 1. Hawa watu milioni 29 makimpumu, marudisi, magongo, mabege, mapombe ambayo hajapimika. Akili matope, shusha kodi, bia ziwe bei rahisi, watu wenye pombe zilizopimika, kuza uchumi, jenga viwanda kila mkoa, watu wapate ajira. Hawa jamaa hawana akili hiyo. Soda moja kiwandani shilingi 360. Nyie mnanunua soda bei gani? Sasa ukisikia bajeti, sasa hivi bunge letu linakutana Dodoma. Hili bunge la michongo hili linakutana wapi? Linapokutana Dodoma, mwisho wa siku wataongeza kodi. Bunge likiisha, unasikia kwenye vyombo vya habari, ndugu wananchi, bunge limemalizika, fegi, bia, soda, maji Bei juu. Sasa wenye viwanda vya bia wako Dar es Salaam, wako Mwanza, wako Arusha, wapi huko. Wenye viwanda vya simenti wako huko, wanajenga viwanda vyao kwa gharama yao. Ninyi kazi yenu ni kuongeza kodi tu, naongeza kodi. Bei ya bidhaa zinaongezewa Dodoma, sio wenye viwanda wanaongeza bei, ni serikali yetu inaongeza kodi. Ndio tunasema watoze, lazima wananchi walipe kodi, lakini toza wananchi wako. Yaani kanuni ya msingi kuhusu kodi, toza wananchi kodi wanayoweza kuilipa bila kuathiri maisha yao. Wazazi wetu hawana pesa ya kuwatibu watoto. Wazazi wetu hawana pesa ya kuwapa walimu, kuwapa watoto wao elimu bora. Wazazi wetu hawawezi kuwapa watoto chakula bora kwa sababu gharama ya maisha imekuwa kubwa, na hiyo gharama ya maisha inatokana na kodi za serikali. Na ndugu zangu wananchi wa Igunga, msifikiri ni soda na bia tu. Kila kitu unachonunua, ukinunua nguo leo ina kodi, ukinunua chumvi, ukinunua mafuta ya taa, ukinunua umeme, ukinunua muda wa maongezi, ukinunua misumari, ukinunua mishumaa, ukinunua mafuta ya kupikia, mafuta ya kuogea, mafuta ya kupendeza. Na ninyi wanaume mnachekacheka hapa baada ya kukasirika, inakuja kodi nyingine, wale mnaofuga ndevu. Manake ukinunua wembe kodi, ukinunua mkasi kodi, ukinunua chakula kodi, sukari shilingi 3,000. Kwenye kila kilo ya sukari serikali ya CCM ina kodi ya shilingi 1,200. Akili gani matope hii? Yaani hayo mijamaa kwa sababu inakula na kusaza, inafikiri wananchi wana hela wakati wote. Wananchi walio wengi, haki ya Mungu, hata ukisachi mfukoni hapa, wenye jero ni wachache sana. Uongo? Tena afadhali Igunga nyinyi wajanja, nimetoka vijijini huko mzee, watu wana hali ngumu, alafu unawakunguta kodi. Haya, kibaya zaidi, umeshakusanya kodi kila mwezi. Serikali ya CCM leo inakusanya kodi shilingi trilioni 1.2. Mungu wangu, nikiwaambia trilioni sijui hata kama watu wanaelewa. Wanaweza kafikiri ni shilingi 1,200. Sio trilioni, trilioni. Sijui hata ni sifuri ngapi. Mrema trilioni sifuri ngapi? Sifuri 12. Yaani unaandika 1,200,000 000 000 000 000 000.00. Dadeki. Yaani hiyo ukitafuta wanaume na wanawake wa Igunga na ujanja wao wote, waambie andika kwa maandishi kwa tarakimu trilioni 1.2, haandiki. Hata wabunge wenyewe hawaandiki. Sasa tunakusanya mapesa yote hayo, matokeo yake ni nini? Matokeo yake sasa ni kwamba pesa hiyo inatumika hovyo. Ndio sababu unamsikiliza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali anasema serikali inapoteza mapato mengi. Yaani katika mapato ya serikali yaliyopitishwa bungeni, 40% ya bajeti ya serikali ni pesa wanapiga watu mfukoni. Kwenye halmashauri ni wizi mtupu, serikali za vijiji ni wizi mtupu, serikali kuu ni wizi mtupu, mashirika ya umma ni wizi mtupu, ujenzi wa barabara rushwa, ujenzi wa reli rushwa, ununuzi wa ndege rushwa, ununuzi wa treni rushwa, mabehewa ya treni rushwa, umeme ase. Haki ya Mungu wa Tanzania, mtapata hasira siku moja, lakini nasema hawa jamaa bila polisi hawa na walindalinda uwezi wetu hawa. Hawa jamaa tutapiga nao mechi hawa. Na sisi Chadema tumesema hatupumziki, tutapambana kuunganisha taifa. Watu wetu waache kunung'unika, wasimame tumalize msiba. Lazima tuzike CCM. Kwani ndugu zangu, ukiwa na msiba unafanya nini ili kumaliza msiba? Si unazika? Sasa tuna msiba wa masikini Tanzania nzima.
Kigoma umasikini, Dar es Salaam umasikini. Msiangalie kwenye picha picha wasanii pale mkafikiri ndio maisha ya watu wa Dar es Salaam. Dar es Salaam watu wanapiga waya kishenzi. Watu geto moja na watoto 20 30. Na ndio kwa mambo ya kiuni ya watoto wanafanyiana wenyewe kwa wenyewe yanaanziaga. Ukienda jela, waliojaa jela sio matajiri wezi wa nchi, waliojaa jela ni watoto watu masikini. Wamekosa msaada wa kisheria, amekamatwa, amekiziwa kesi na polisi, wanafungwa. Lakini yale majizi sawa sawa yaliyoko serikalini hayaguswi, wala jela hayaingii. Hii nchi imejaa dhuluma sana. Njia pekee, hatuna ujanja mwingine, ni lazima tuwapumzishe CCM. Na hakika wananchi wa Igunga, jambo hili linawezekana. Lazima tuipumzishe serikali ya CCM, tuingize serikali nyingine yenye hofu ya Mungu. Hawa wenzetu wameshakula ganzi, hawana hofu ya Mungu tena. Yaani kule ni klabu ya walaji, sijui mnanielewa. Na hawa watu nimesema ni wepesi sana, tunaweza kumaliza shughuli yao misa ya kwanza. Yaani tukienda kwenye uchaguzi, polisi mkakaa pembeni, hawa jamaa tunamaliza mchezo wao. Misa ya nini? Na sasa hivi vyama vile vingine vidogo vidogo vilikuwa vinatusumbua vimepaki kwa bahati mbaya, na vingine vimefunga ndoa na Chama cha Mapinduzi. Siasa ya Tanzania, farasi wawili, Chadema na CCM. Na waomba wananchi wa Igunga ambao mnaamini katika haki, ambao mnaamini katika uhuru wa watu, ambao mnaamini katika demokrasia, ambao mnaamini katika maendeleo ya watu, kipokeeni chama hiki, kilindeni chama hiki. Usikipokee kwa ushabiki wa kuja mkutanoni na kuondoka kusema wale ni wanasiasa, mimi hainihusu. Kama tunataka kuachia watoto wetu taifa bora, ni lazima tulete utaratibu mpya wa utawala wa nchi yetu. Na utaratibu mpya wa utawala wa nchi yetu ndio tunaotaka tuupate kupitia katiba mpya ambayo Chadema tumeapa kuipigania. Sawa sawa. Wangapi tunaungana mkono? Tunyoshe mikono juu. Yako mambo mengi tunataka tuyafanye, na lazima tuanzie kwenye kurekebisha katiba ya nchi, turekebishe tume ya uchaguzi, tuondoe sheria mbalimbali kandamizi. Wananchi wanakandamizwa, bunge linatunga sheria za kuumiza watu. Nilikuwa leo wapi? Ilikuwa ni Igurubi, no, Nzega mjini, nikawaambia viongozi wetu wametenda matendo makubwa mabaya ya kuumiza nchi, lakini wanafanya hivyo kwa sababu wanalindwa. Sijui na wananchi wangapi wa Igunga mnajua kwamba eti rais akifanya makosa yoyote, hata akiamua kuua Igunga yote, hawezi kushtakiwa. Na wakati wa Magufuli akapanua zaidi, hata makamu wa rais akiamua kukupiga risasi hawezi kushtakiwa. Waziri mkuu hashtakiwi. Spika wa bunge la jamhuri analindwa, hashtakiwi. Naibu spika analindwa na sheria. Hawa ni watu wako juu ya sheria, hawashtakiwi kwa kosa lolote wanalolifanya wakiwa madarakani. Upumbavu huu ndio unaofanya spika kama Tulia na Ndugai wakapokea wabunge ambao hawajateuliwa na chama, wanalishwa kodi za wananchi mwaka wa tatu huu, hawajali kwa sababu hawezi kushtakiwa. Tunataka katiba mpya iondoe upumbavu huu. Hata kama rais atakuwa wa Chadema, kiongozi yeyote wa umma atakayefanya makosa yoyote akiwa mtumishi wa umma atabeba makosa hayo maisha yake yote, atashtakiwa kama kibaka mwingine yoyote, atapelekwa mahakamani, atajibu mashtaka. Rais atakayeua watu kama mtangulizi huyu aliondoka, akimaliza uongozi wake atashtakiwa. Tunataka katiba ambayo haimkingi mtu yeyote dhidi ya jinai. Kama jinai iko kwa mwananchi wa kawaida, itakuwa kwa rais, itakuwa kwa mkuu wa jeshi la polisi, itakuwa kwa mkuu wa magereza, itakuwa kwa mkuu wa usalama wa taifa. Hakuna kulinda watu katika ofisi za umma. Tunataka watumishi wa umma watambue wana dhamana ya maisha ya watu, watende kwa uadilifu wakati wote majukumu yao ya kiuongozi, ili Wasitumie vibaya madaraka yao. Ndugu zangu, ningetamani nizungumze, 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 lakini naangalia na muda ambao tunao. Nafikiri dakika za kutosha nimeshaongeza, itoshe kwa leo. Namalizia kwa kuwaomba, hiki chama msikiruhusu kife, kama ambavyo Mbowe nilikataa kwamba hakitakufa, na Magufuli aliniambia nitaua Chadema, nikamwambia brother, huyu Chadema. Chadema ni imani ya watu, iko kwenye mioyo ya watu, utatuweka jela, tukirudi tunaongeza mzigo. Na kweli leo wameona Chadema haiwezi kuuawa na mtu yeyote, na Chadema ni mapenzi ya watu. Na waomba, hiki chama sio changu, nimekitumikia chama hiki miaka 33 tangu kimeanzishwa. Wengine mmeshakuwa na mmeshaoa, mimi natumikia Chadema nikijua ni gharama na maumivu makubwa, lakini nikasema kuna siku jasho langu litajibiwa na uhuru wa Tanzania, litajibiwa na haki katika taifa langu. Naomba na ninyi sasa tusaidiane kazi hii. Pale tulikofika na sisi, ongezeni nguvu yenu. Tunataka tupate madiwani wazuri, tunataka tupate wabunge wenye kumwogopa Mungu, tunataka tupate wenye viti wa serikali za mitaa, serikali za vitongoji, tupate watu waadilifu wenye kumwogopa Mungu, wenye kuwapenda binadamu wenzao, wenye upendo kwa taifa hili, tukalete furaha kwenye macho na masikio ya Tanzania. Kila mmoja wetu mahali hapa hakikisha anakwenda kwa wakala wa kujenga mabadiliko katika nchi hii. Kapate kadi ya kielektroniki. Najua wenzangu wameshawaambia, kunja ngumi ni wage. Kunja, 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 kunja mzee. Acheni hizo noma bwana. Hebu kunja kote. Jamani, kunja viongozi, simameni tukunje ngumi. Simameni wote tukunje ngumi. Jamani, kunjeni ngumi kama tunakubaliana kwamba lazima taifa hili libadilike. Haya, koroga kidogo. Koroga kidogo, koroga bwana, koroga. Mimi nataka upige picha na wale wanaopiga picha za live za TV waendelee kupiga. Haya, koroga Igunga, koroga Igunga, koroga Igunga, koroga Igunga. Peoples! Bado, bado. Peoples! Peoples! Asanteni sana wana Igunga, Mungu awabariki. Nawashukuru sana kwa ziara hii. Nimepata mapenzi na mapokezi makubwa mimi na msafara wa viongozi wenzangu wote. Tumetambua taifa hili linatuhitaji sana, na sisi tunawahitaji zaidi. Hebu tushikamane wote, wanawake kwa wanaume. Tusiangalie dini ya mtu, tusiangalie kabila la mtu, tusiangalie utajiri wa mtu, tumwangalie Mungu kwamba ametuumba wote kwa mfano wake. Sisi ni wana wa Mungu. Asanteni sana Watanzania wa Magharibi, Watanzania wa Tabora, Watanzania wa Kigoma, Watanzania wa Katavi, mmetenda haki kwetu na sisi tutaendelea kutenda haki kwenu. Asalamu alaykum.